Mtazamaji wa Home TV Base, eneo nililopo ndipo palipokuwa soko kuu la Kigoma maarufu kama Mwanga Sokoni. Hili eneo ndilo ulikuwa uchumi mkubwa wa wafanyabiashara. Baada ya serikali kutambua uhitaji mkubwa wa biashara mkoani Kigoma umekuwa, wakaweza kulibomoa kwa ajili ya kujenga soko la kisasa. Na kwa mujibu wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan alisema ataifanya Kigoma kuwa kitovu cha biashara, na sifa mojawapo ya Kigoma ni kwamba imezungukwa na nchi zaidi ya mbili. Kwa hiyo kuna uhitaji wa kujenga soko kubwa na la kisasa. Tokea kauli hiyo itamkwe hadi sasa hivi tunavyoongea ni miaka 2 sasa, na hili ndilo eneo ambalo lilivunjwa kwa ajili ya ujenzi huo. Sasa palikuwa kuna wadau wanaoishi hapa, palikuwa kuna wadau wanaofanya biashara zao hapa. Tunataka kwenda kuwasikia wameathirika vipi na ubomoaji wa soko hili na hadi sasa hivi ujenzi huo ulioambiwa utaanza haraka.
Okay, mtazamaji, huu ni mdau pia ambaye ni mwathirika wa ubomoaji wa soko la Mwanga, kutokuwepo pia soko la Mwanga aliathirika.
Haujafanyika hadi sasa. Twende tukawasikilize.
Kaka, habari?
Salama.
Ni kwema?
Kwema.
Kwa majina unaitwa
Mohamed Santos.
Mohamed Santos. Sasa hivi hatuna soko la Mwanga na nyie ndio mlikuwa wadau wa soko la Mwanga. Athari zipi ambazo mnazipitia nyie kama wadau wa soko la Mwanga hadi sasa hivi? Karibu.
Unaniuliza kitu ambacho kwanza kimeshaumiza sana, kama ni walking dead, niseme mimi ni kama zombi na baadhi ya watu, kwa sababu soko lililetwa na siasa. Kwa mara ya kwanza mkuu wa wilaya anafika kuonana na wafanyabiashara, analeta zile kauli kwamba tumekuwa tuna siasa za ubishi wa kubishia maendeleo sana watu wa Kigoma, na ile tabia kwamba sisi watu wa Kigoma kuonekana ni wabishi kidogo, hii pia imetuathiri kwa sababu watu wamekuja kuvunja soko kisiasa sana badala ya tunasema badala ya kiutumishi sana.
Okay, yani wamevunja soko kisiasa badala ya kufuata protocol.
Sahihi, kwa sababu ukisema sababu za kuathirika sisi au ni vipi tumeathirika sisi, ni kwamba hebu tufikirie kitu kwa akili tu ya kawaida bila kuazima za shuleni, kwa sababu za shuleni zinawafilisha wengi.
Okay.
Una mpango mzuri wa kuleta maendeleo, unaamini maendeleo yataumiza watu, hatukatai kuumia, lakini unakosa common sense kwamba mfanyabiashara yuko sokoni, unaenda kumpa siku 90, unamfukuza kama ni mbwa ambaye hana makazi, hana muhusika, unaenda kumfukuza mwezi wa tatu ndani ya mwaka 2020 nafikiri, unamwambia mwezi wa sita au ameshaondoka, asipoondoka atatumia nguvu na mabavu yote ya kumtoa, ukiaminisha siasa ya kwamba toka 2014 kwamba wafanyabiashara walipewa vibanda kwenda kule stendi mpya. Lakini kwa akili hiyo hiyo ya kawaida mchakato ulifanyika ile mara moja ya wafanyabiashara kwamba walipewa vibanda. Mchakato huo uliofanyika 2014 haukutendeka, kulikuja siasa zikawa nyingi. Kutoka 2014 kuna miaka kama 6. Ndani ya mwaka mmoja kuna wafanyabiashara wanaingia, kuna wafanyabiashara wanatoka, tunaita by default. Mimi nazungumza hivi kwa sababu pia ni msomi wa somo la biashara Chuo Kikuu cha Biashara CB Main Campus Dar es Salaam 2018. Unakuja kushindwa kujua watu wana dhamana, watu asili ya biashara zetu hizi nyingi zina dhamana ambazo ni bondi za mabenki na watu kibao na vitu vingine. Unampa mtu siku 90 mwenye mkopo. Kwa mfano mimi nimechukua mkopo mwezi wa kwanza 2020. Angalia hii athari na waangalia watu uone kama kidogo wapimwi mkojo. Nimechukua mkopo 2020 mraba mwezi wa kwanza milioni 25 NMB. Sijamaliza miezi mitatu linakuja tangazo la kitemi kwamba ndani ya siku 90 uhamishe vitu vyako popote utakapoenda wewe utajijua. Mimi ni mfanyabiashara, nilikuwa kihalali, nilikuwa na leseni, kila kitu nilikuwa nafanya taratibu sahihi. Nilikuwa nauza simu na vifaa vyake. Na nilikuwa nafanya vizuri, nilikuwa na perform vizuri. Na nilikuwa naenda kuleta maendeleo mengine ya kijamii ya kimkoa, na nilikuwa nalipa kodi vizuri. Unakuja unaniambia ndani ya siku 90 niondoke, wakati huo mchakato mliowagawia vibanda walikuwa ni watu ambao mimi nilikuwa hata sijaanza biashara. Mimi unaniambia niende kwenye kibanda cha mtu ambaye anajua nimefukuzwa sokoni Kwa kupewa ghafla siku 90, maana yake kule unaenda kuambiwa kibanda milioni 3, milioni 4. Sitaki kusema kwamba ni rushwa. Vitu viko wazi, waache kudanganyana mamea manini. Ukianzia watumishi tunajua, ukianzia madiwani tunajua, ukianzia wafanyabiashara waliohodhi na walioharibu maendeleo ya wananchi wapo wazi. Unakuta stendi mpya mtu ana mtu mmoja jina moja, kwa mfano unamtolea anaitwa yupo na Ingo pale, mtu mmoja ana vibanda 10 au zaidi ya 10 au vibanda zaidi ya 3. Kwa ukiangalia ule usahihi kwamba tunawaletea maendeleo, hawakuwa kwa niaba ya maendeleo, kulikuwa na maslahi mengine ilikuwa naamini, na kulikuwa kuna shinikizo zingine ambazo naamini, kwa sababu watu wanaamini soko likivunjwa kwenye mtenda, kwenye miradi, kwenye nini, sawa, tunataka maendeleo, lakini serikali iliruhusu jina moja linamiliki zaidi ya vibanda vingapi? Vitatu, vinne, vitano, kitu ambacho haikuwa fair. Baada ya kuleta siku 90 za kutoka watu hawakuweza kukaa na mfanyabiashara gani amekosa kibanda, na hata ungekaa nao isingewezekana, kwa sababu historia inavyokuja, athari inavyokuja, watu wamepoteza mitaji, watu wameharibikiwa kwa sababu ya upuzi tu waliopewa dhamana wa kutoa siku 90 badala ya kutoa mwaka mmoja ambao mpaka sasa hivi tuko tunaenda mwaka wa 3.
Okay, kwani walisema wanabomoa lakini baada ya muda gani soko litajengwa?
Sisi lengo la kupewa siku 90 manake nikimnukuu mkuu wa wilaya sijui alifukuzwa, sijui alipelekwa wapi, sijui, maana wana tabia ya kulindana mtu akiharibu. Mkuu wa wilaya alikuwa anatuaminisha kwamba pesa mpaka muda ule wale tactics walishaziingiza zinatusubiria sisi tuondoe shari tutoke. Umeelewa?
Lakini tangu mmetoka hadi sasa hivi soko bado.
Kwamba baada ya mwezi wa 6, kwa maana ya mwezi wa 7 2020 tulihakikishiwa soko litajengwa, na sisi wapenda maendeleo tukasema sio jambo baya, tutaweza kutunza hata mitaji yetu kwa ndani ya mwaka mmoja, tutajitahidi turudi. Sasa hivi ishakuwa zaidi ya miaka 2. Alafu angalia ambacho wanakifanya. Mji wa Kigoma ni mdogo sana, unategemea asilimia kubwa ni uvuvi. Mimi ni mjasiriamali, maana nishatoka tena kwenye level la biashara. Unaruhusu masoko zaidi ya 8 eneo dogo ambalo halina hata mwingiliano. Kigoma hatuna mwingiliano kwa sababu hata Wakongomani wenyewe wanasumbuliwa, Warundi wanasumbuliwa. Yaani kufanya biashara mkoani Kigoma mkatikati kuna shida kubwa. Ni bora uende Kasulu au wilaya zingine, sera zao kidogo ni nzuri. Ni makao makuu, lakini biashara iko chini kuliko hata wilayani, kwa sababu siasa za baadhi ya watumishi, za sisi wenyewe raia na vitu vingine huwezi kuvithibitisha vya kupenda penda michuzi michuzi.
Okay.
Kwa tumeumia.
Naona mdau ana mengi sana, ila kuna kitu nimekipata. Hayo ni maoni ya mdau ambaye alikuwepo soko la Mwanga lililovunjwa na hadi sasa hivi bado ujenzi haujafanyika. Okay. Twende tukamsikilize meya wa manispaa anajibu nini kuhusiana na kuchelewesha kwa ujenzi wa soko la Mwanga.
Kama nilivyojitambulisha kwa majina, naitwa Baraka, lakini nikwambie tu ukweli kwamba sisi baraza la madiwani la mwaka 2020 tulivyoingia kwenye uongozi tulikuta soko la Mwanga na soko la Kigoma, haya masoko ndio masoko makuu katika mji wetu wa Manispaa ya Kigoma Ujiji. Lakini masoko haya niseme tu kwamba yamezeeka, yalikuwa yamezeeka kwa muundo, lakini pia hata kwa macho ukiangalia. Kwa hivyo sisi na haya masoko ukiangalia pia ndio vyanzo vikuu vya mapato ya halmashauri ya Manispaa ya Kigoma Ujiji. Kwa hiyo katika mipango tuliyoanza nayo kabisa ilikuwa ni masoko haya mawili. Kwa hiyo tulivyoanza tukasema kwamba tuanze na mipango. Bahati nzuri kipindi hicho kulikuwa na mpango wa fedha za TACTIC za mradi, hizi fedha zinazotoka World Bank. Kwa hiyo na hizi fedha zilikuwa zinajenga mabarabara, madaraja na vitu vingine. Kwa hiyo katika mipango yetu sisi ilibidi tuingize soko hili la Mwanga kwa sababu ndio soko kuu lililokuwa soko kubwa la manispaa, lakini pia kulikuwa na soko la Katonga, mwalo wa Katonga. Kwa hivyo katika mipango ya mradi ya TACTIC ilibidi tuingize vitu hivyo viwili pamoja na mifereji ambayo ni korongo sugu katika mji wetu wa Kigoma. Na tulivyoingiza kwenye mipango basi tukachakata, baadaye tukawa tumekubaliwa World Bank wako wamekubali kuijenga soko la Kigoma, soko la Mwanga na soko la Katonga. Kwa hivyo walivyokubali, tulikubaliwa kujengewa sio soko tu, tulikubaliwa kujengewa barabara zenye kilomita 17 zinazozunguka mji wetu huu wa manispaa, na hizo kilomita 17.5 zimegawanywa kwa package mbili. Package ya kwanza tunajenga kilomita 9 ambayo itatoka Bangwe kwenda mpaka Ujiji, itaenda mpaka kata ya Kagera, utavuka mto Ruicha, tutajenga daraja kwa maana ya kuunganisha manispaa pamoja na kule Mgumile. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna matarajio kwamba mji wetu sasa utaenda kupanuka. Lakini package ya hiyo hiyo ya kwanza ndio iliyochukua kujenga haya makorongo 7 ya mji wetu, makorongo sugu, nayo pia yako kwenye hii package ya kwanza, na ambayo package ya kwanza tulitangaza na tukawa tumesaini na mkandarasi toka mwezi wa 9 tarehe 26. Kwa mkandarasi tayari kashaingia site na anaendelea na utaratibu wa kuanza na ujenzi wa hizi barabara pamoja na makorongo. Na kuhusiana na hili soko la Mwanga sasa pamoja na Katonga ziko kwenye package 2 ambayo ni package ya pili. Kama ulivyosema kwamba wewe mwenyewe umekuwa shuhuda, umeona mradi tayari tumeshautangaza, na tayari tukishautangaza wataomba, tachakata mkandarasi atakayekuwa amepitishwa, tutawajulisha na baadaye tutaenda kusaini. Napo pia tunatarajia mpaka mwezi wa 3 tutakuwa tumeshampata mkandarasi na tutaanza kusainiana.